Hii ni historia ya Kenya. Miale ya mwanga wa jua la asubuhi inabusu matawi ya mti wa mkuyu. Ni mti ulioko nje ya kaburi la Nabii Koitalel Arap Samoei ambaye anaaminika kuwa nabii wa jamii ya Wanandi. Na kuwepo kwa mti si jambo geni kwa wenyeji wala sadfa yoyote ile.
Mashariki, na hiyo mti ilimea tu baadaye.
Mandela naye pia amezikwa chini ya mgumo. Hata rais wa Kenya hayati Mzee Jomo Kenyatta pale katika mausoleum utapata kuna mti mmoja tu ambao ni mgumo.
Anasimulia mchukuu wake Koitalel kwa utabiri wake wa 63 ulitimia mwaka 2005, matukio ambayo yalisababisha kurudisha kwa vimbo tatu ambazo zilikuwa ni alama za uongozi wa jamii hiyo ambazo zilikuwa zimechukuliwa na wakoloni kutoka kwake Koitalel.
Hata Ruto mwenyewe alikuja hapa tukaomba, tukafanya mambo mengi ya kushawishi nguvu ya Mungu ifanye kazi.
Ukoo huu ambao uliweza kutabiri rais wa kwanza na ambaye angefuatilia mtawalia.
Ikapatikana kwamba huyo mama ambaye alienda kuchunga huyo mzee, ikapatikana kwamba alikuwa mama ya Jomo Kenyatta. Alimbariki na akampatia belt. Alafu hiyo mshipi inaitwa Kenyatta. Hapo ndio sasa jina Kenyatta ilitokea. Alafu akambariki mzee mwingine ambaye alikuwa anaitwa Chepkeres ambaye ni baba ya Moi, kwamba uongozi utatoka kwako na huyo kijana wako ambaye ataongoza atachukua muda, na baada ya muda uongozi itarudi hapa mahali alikuwa sasa Murang'a.
Kurudi kwa uongozi huku Murang'a kukiashiria aliyekuwa rais wa tatu Mwai Kibaki. Na kwenye kumbukumbu za historia, babake Koitalel Kimnyole alitabiri uvamizi wa wakoloni na ujio wa reli toka Mombasa hadi Kisumu. Kwa matukio kadha wa kadha kama haya, ganda nami hadi tamati, hadi siku nyingine tena tutakapoangazia maswala ya historia ya Wakenya. Kumbuka ni mimi nakuwa mwendeshaji wako Brian Nyachae.